Mara mwisho ulikuwa hapa ilikuwa lini, Sosuun? Kwanza karibu sana.
Asante sana Clemo.
Furahia kukuona.
Naona ulikuwa umenisahau unanipita.
Hakika nilikuwa nimekusahau. Karibu sana Vivian, furahia pia kukuona.
Haiwezekani.
Mimi ni fan wako waga na kufuatilia sana pale vile kwenye Instagram.
Asanti, nashukuru.
Na naweza sema yani simalizagi muda mrefu sana sija kucheki pale kwenye Instagram.
Nashukuru, asante.
Mkoje lakini?
Niko mzima?
Shemeji yetu Samwest ukoje, ama sijui ni shemeji yetu ama ni ndugu yangu akoje?
It's up to you, lakini ako mzima.
Ako mzima. Siku hizi maana umemfanya mpaka amekuwa actor siku hizi. Ni upande ambao ukoje uzoea. Unajua siku unamjua kama director, lakini ghafla cheki jamaa sasa ameanza kuact.
Ni vizuri.
Vizuri. Ilikuwaje kwaje mpaka ukamconvince kwanza wewe ndio ulimconvince akaanza kuact ama ilikuwaje?
No, ye mwenyewe anapenda. Unajua amefanya pia comedy some time back, eh?
Aha.
So it's something ambaye he also likes. Anapenda hiyo mambo ya uigizaji na nini.
Aha.
So it's a personal decision for him. Yes.
Oh, na baada hapo sasa ndio tukaona pia ukaribu wenu. Mko karibu sana, uko close sana na mume wako.
Yeah, we're friends.
Aha.
Na mambo ya kawaida tunajaribu tu kukua very honest, sababu hatutaki kuportray image ambaye as a couple italeta ile, I don't know what it's called in Swahili, lakini envy.
Aha. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Lakini tu kuoneshana that watu wawili kukaa pamoja ni it takes a lot of respect, na pia inafaa kila mmoja ajielewe.
Mhm. Mnafanya kazi pia pamoja.
Tunafanya kazi pamoja.
Inakuwaje kufanya kazi na mtu na mpenzi wake, mtu na mume wake?
Unajua mi huwa nasema if you want to grow in life, get into a relationship.
Yep. Mhm.
Utagrow bila kujua, bila kupenda, bila kulazimishwa.
Bila kulazimishwa.
Yani the circumstances zitafanya ugrow.
Hivyo.
So mimi naona ikiwa poa because I don't like dwelling on ati hiyo action ya ati tukishinda pamoja kama we have differences, lakini najaribu kuangalia what is the lesson.
Mhm. Mhm.
Unajua ni nini, what can I teach myself from a certain situation tukiwa kuna kitu ambaye hatuelewani nini, how do I grow from that instead of kusema hey, sijui relationship, sijui nini. Relationships are never meant to be easy. They are meant to make you grow.
Mm.
And growth, ushaiona ile story ya caterpillar becoming a butterfly.
Yeah.
It's a very painful process. Growth is not, si rahisi.
Mm. Si rahisi. Si rahisi. Tukibaki kwa watu ambao wanapendana, huwezi sahau kuongelea Kenrazy na Sosuun. Mara kadhaa nishapiga story na Kenrazy, kama kuna mtu ambaye anaamini kwa uwezo wa Sosuun ni Kenrazy. Mara mwisho tulikuwa hapa hivi na Kenrazy, na baada ya interview tukawa tunarudi pamoja, kwa sababu tunaishi hizo mitaa zetu, na akawa ananiambia, ule demu ni mbaya. Hey, ule rapa ni mbaya. Na mimi ni vitu ambavyo unakutana navyo Sosuun. Hivi ni kitu gani waga mbona waga amekuamini hivyo Kenrazy?
I think
Tukiachana tu na yeye kuwa mume wako, kuwa mwenzako.
Jua anajua Mistari Tycoon ni Mistari Tycoon.
Aha. Mm.
Because tuko in the same field.
Mhm.
Both of us ni rappers. Mimi nime happen kukua kwa environment yenye niko among male rappers wengi.
Yep.
Mara niko hapo na Rap Damu, Timmy, Kenrazy, shaikuwa kwa studio Kolo, nani, all these people akina Gaza.
Mhm.
So unapata tu mimi ndo huyu msichana tu mwenye ako hapo na pen. Lakini every time naandika ilikuwa wanaweza t.
Mhm.
Unaona? Na saa zingine ina create insecurity, maanake pia wanaume ndio wana mistari, lakini wakati mwingine unajua Clemo tunavonyoroshaga hiyo line ya.
Unaosha.
So ikafika mahali hadi nafika sipati hiyo recognition from kwa sababu ni kama watu wanataka wafinyilie hiyo nyota yako ile, ai, kanyagwa na mwanamke kwa hii. Yani ni kama hawaiembrace vizuri ama wakusifii venye inafaa. So I think ilitake Kenrazy ile ni ya kuona pana.
Aha.
Sosuun kando na kukua wife yangu, manzi yangu, rafiki yangu, dem ni mkali.
Yep.
Maanake alikuwa anaona hata tukiandika rhymes na kwa wa kwanza sana sana kumaliza kuirekodi one take.
Yep. Mhm.
Naweza sema it's a gift ya.
Mhm.
Ilikuwa inanitake, maanake saa zingine nadhani kitu ya kawaida. Pengine I'm just a rapper.
Umeongelea story ya kuandika rhymes.
But yeah.
Hivi ushaitokea kuna ngoma labda ulimwandikia Kenrazy ama Kenrazy ashai kuandikia wewe rhymes?
Kuandikiana rhymes hapana, but sometimes kuna ile hiyo line hapo.
Mhm.
Hiyo line iko off kiasi, babe. Na pia anaweza niambia wakati mwingine hapo maybe ungesema, unaona?
Mm.
Lakini naweza sema not just him but hata kwa studio mimi niko among watu wengi wenye wana contribute.
Kwa ile hata to them ile ai hapo na feel hivi. Kwanza kitambo hata tukiwa Grandpa Records, tukiwa huko na kina Visita, I always have that say. Na of which ni ngumu sana. It's sad that kwa industry yetu the guys don't feel, una feel nika unafaa uambiwe tu na rapa mwanaume. Lakini mi usimama tu nakwambia hapo cheki buda, hapo umechemsha kiasi.
Hapo umechoma.
Umechemsha na ina create insecurity, but imeni take time kujua who I really, mi ni nani vizuri nikiangalia hii gift yangu vizuri. But now ni noma, najua tu mi ni Sosuun na mimi ni Mr. Tycoon and I'm bad.
Umekuwa kuna time unaenda unanyamaza, unarudi, kama the same pia umeenda ukanyamaza sana, kwa sababu mara mwisho tulikuwa naye hapa ulikuwa unatuambia unaenda kutayarisha album, then ukaenda kimya kabisa.
Yeah.
Hapa katikati kaja kawa na mastori kibao, mara matatizo ya kifamilia na vitu kama hivyo. Kitu gani kilikuwa kina happen kwa maisha yako?
Wakati mwingine life will happen. Mi si perfect, and hata when I came out kwa internet nikaandika whatever that I wrote, yes, I was going through it.
Yep.
Unaona, si wakati wengine ati sijui watu wanadhani, but I'm human being na nilikuwa na go through hiyo process, yeah? But siwezi sema ilikuwa inaweza imeinterfere na hiyo nini. Mi kitu yenye naweza sema si kupata production house yenye ina work according to venye nataka.
Hapa Kenya?
So yeah, so sometimes una work na producer. Nina ngoma zangu, kuna producer wako na ngoma hawajamaliza, yani unafuatilia unafuatilia mpaka wakati mwingine unaona hii ni kazi kweli ama una try kustopisha flow ya mtu, yeah?
Shida ni gani? Shida ni kutokuelewana kwa labda hela ama shida ni gani haswa?
Sidhani ni hela. Wakati mwingine mtu hayuko inspired venye uko. Najua wakati mwingine inaweza kuwa in the moment of inspiration, mi nataka kuandika nini, na hiyo wakati pia unapata huyo producer pia ana go through matatizo yake. Nakumbuka hata time ya hata tukisplit kama Grandpa nini, kila mtu alienda na matatizo yake, lakini wakati wengine mna try kufanya kazi but haiendi kwa sababu wakati huo Clemo ako na mambo fulani na mi nina mambo fulani, lakini mi nataka nitoe mziki, so unabaki kazi yako imekwama.
Yep.
So wakati mwingine mi by then nimeacha mara, kuna hata producer kaa na hizo ngoma.
Oh, unawachia kabisa.
Yeah, manake umework, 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 ngoma haiishi nini nini, so unapata ni energy, yeah?
So mpaka saizi album imefikia wapi?
Commitment. Album nayo imesonga, imesonga songa, tuko poa. Naweza sema out of 100% tuko mahali 80. Siwezi complain, yeah, siwezi complain, yeah.
80%. Kwa hivyo hii 2022
Na hope tu Vivian atanipatia ngoma ingine. Nataka anipatie ngoma ingine, nimeshamsema hapa, manake itakuwa vizuri sana because nataka hiyo process.
Vivian umesikia. Anahitaji ngoma nyingine.
Of course.
Kwa sababu hii wewe pia ndio ukampatia ama inakuwaje?
Na haki.
Hii
Natumai sana manake ni star, unamwona?
Cheki, anawaka, anawaka mbaya.
Hey, star na waka waka.
Ila nyote mnawaka. Sijui kama hii kazi pia iko kuna theme yake kwa sababu yani
Yeah.
It's just personality. Hatukukaa tukasema Sosuun udress hivi. By the way, that's the funny thing about Sosuun and I. Yani kila mtu ako na energy yake, kila mtu anajielewa. So kila saa tukishow up mahali, ananiambia, "We Vivian nakuona." Na mimi namwambia, "We Sosuun nakuona." Which is the best thing about yani kujielewa katika usanii yako.
True.
You just show up as yourself.
Tena Vivian, ngoma ya mwisho nimesikia kutoka kwako ilikuwa ni ile umefanya na Mr. Seed, Ghetto Love, kama sijakosea.
Yes. Yes.
Na hiyo uko umeshirikishwa.
Naam.
Wewe mwenyewe umeenda kimya pia. Mbona?
Sijaenda kimya because apart from hiyo ya Mr.
Mara mwisho uliachia kazi ilikuwa lini?
Seed nilikuwa nimeachia yenye nilifeature Prezo, which was I think kama last year October hivi, if I'm not wrong.
Yeah, Oktoba hiyo, ya Oktoba.
So ukiangalia catalog yangu kama msanii, I don't think hiyo ni kunyamaza because niko na hiyo capacity, yani najua anytime that I want to get into studio na kufanya kazi naweza. Na pia na I'm also working on an album. This is actually the first single off of the album.
Hii hapa ambayo umefanya Sosuun.
It had to be a female sababu nilikuwa nataka kubreak sana hiyo stereotype ya wanawake kutoweza kuja pamoja, na I even prayed about it na kuweza kufanya song na Sosuun.
Mbona?
It was very funny sababu nilimfikiria, then I think a day later akanipigia.
Oh, ulimfikiria Sosuun.
Nilimfikiria na sikuwa naambia hata watu wenye kwa timu yangu nilikuwa, akanipigia, lakini ikuwa project yangu
A day later akakupigia. Before mko mnaongea, mko na mazungumzo na
la, lakini tulikuwa tu na good energy. Unajua saa zingine Talking is underrated, eh? Energy ndio kitu ya maana. Yeah, sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Unanipata?
Aha.
So when she called me, ako na project vile anasema album yake, na akaniambia, "Vivian, lakini sasa unaimba gospel. Sasa na mi vile napenda vibes zako za mapenzi." Nikacheka nikamwambia, I can sing anything because I don't like being contained, eh? Sababu hiyo kucontainiwa ndio inafanya there is a part of you huwezi express.
Sijajua kidogo kwanza. Naomba nikatizie hapo, utanisamea.
Naam.
Vivian, unaimba gospel?
Nilikuwa nimeimba, nilirelease a gospel song.
Sababu kulikuwa na hizo rumors za wewe kuingia gospel.
Inaitwa
Kulingana na post yako kwanza ambao ulipostigi kama sijakosea, ilikuwa ni Oktoba tarehe 14.
Wacha mambo yako, uko na archive sana. Vitu zingine ukipost unasahau hiyo siku. What's wrong with you?
Hapana.
Ati tarehe 14.
Aya, amejitetea.
Nini hizo? Clemo, badala uniambie song yako ni ya hii.
Na hapo kuongelea story ya gospel, kuongelea pia story ya ujauzito.
Wacha mambo. Na
Ya, ujauzito vipi? Ulienda wapi kwanza?
sijaongelea mambo ya ujauzito, hebu nionyeshe hiyo post. Ujauzito?
Sawa, tuongelee mambo na kuingia gospel.
Hiyo post utaiona baadaye.
Pia naweza bandikiwa maneno.
Maanake iko kwa archive.
Ilikuwa iko hata mpaka saizi nakuonyesha, niko na screenshot. Tuongelee mambo na wewe kufanya gospel. Aha.
No, I think unajua na hiyo kitu a lot of artists wamesha overcome, eh? Because we've seen a lot of artists ambao wanaimba mambo ya mapenzi, hata mambo ya confrontation, wakiimbia Mungu. You don't need to qualify in a certain way kumwimbia Mungu. God knows everything that we are doing. Unaelewa? Hata mambo ya ucheshi, inaitwa ucheshi, like
Comedy.
Kuchekesha. Aha, aha.
comedy ya mambo ya mapenzi, mambo ya kinyumbani, all those things were there kabla sisi wenyewe tukue hapo. Unaelewa? Kwa hivyo I think kazi, as in the main work for any creative is kukua kio cha jamii.
Lakini
Na jamii iko na mambo mengi.
lately hata captions zako pale kwenye Instagram zimekuwa spiritual kweli, unajua. Mpaka jana ilikuwaje?
Angalia ya jana.
Huyu mchokozi.
Unajua hii ya kuchachisha imekuja ikabadilisha mambo yakakuwa tofauti.
Mchokozi.
No, I'm a creative. Unajua ukiangalia hata actor.
Tukija kuangalia pia ukaribu wako, kuna ukaribu sana na baadhi ya watu ambao kwenye gospel kina Masi Masika, naona mnakomentiana pale ni vitu.
Mbona tusiwe marafiki? Sisi binadamu au sio?
Sasa hiyo juu inafanya watu wengi wanazidi kuamini kuwa huyu anaingia kwenye gospel.
We unataka kunipanga. Sipangwingwi, labda nikupange.
Sikupangi.
Wow.
Kwa hivyo unasema bado uko kwenye secular music.
Mimi, I'm doing my thing. I'm showing up as Vivian. Sababu siwezi kuwa Clemo. Siwezi kuwa, I can't be anyone but myself.
Alright. Safi. Bana, tuko nao na kazi ni mbichi kabisa, inaitwa Chachisha, ambayo kabla waje kuiachia waliweza kuzua gumzo kibao sana, waliweza kuchachisha kwenye mitandao ya kijamii. Tunarudi kuja kupiga nao story na pia vile vile utasikia kazi yao mbichi, watuambie ile yote ilikuwa ni nini. Je, hiyo kuchachisha yote walichachisha iliweza kusaidia? Kwa sababu kuna baadhi ya watu pia wanasema lakini mbona wangeachia tu ngoma na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu jua kufurahia kile ambacho mko mnakifanya.
Shauri. Unajua kwa nini? Mi naona kwamba kuna watu wenye wanasikia vibaya sana ati hatuendelei kupigana. Juu hiyo ndo kuna watu wenye pia hiyo ndo wana nini.
Lakini vile ni ukweli mko mnapigana.
Mi nilitaka muane. Mi nilitaka sasa unajua ni si ndo tunajua.
Ukweli vile mko mnapigana.
Ukituona wapenda nao,
Mlivyokuja hapa mnahagiana.
Wapiganao ndio wapendanao.
Venye mengia hapa mnahagiana nini?
wapiganao, kila wakati nasema wapiganao.
Ndio tunaheshimiana.
Sasa unajua inabidi heshima idumu.
Mbona tusiheshimiane? Wewe hujaipigana na mtu alafu mkakuwa marafiki baadaye?
Yeah? Kwanza huyu Clemo.
Si
Wacha mambo yako wewe.
Huyu Clemo but unajua ni nini? Venye tu mimi naweza sema.
so ni interview ni naweza kuanikana hapa.
Okay.
Oh yes, wanamuita Vivian ambaye tuko naye mjengoni. Pia vile vile tuko na best rapper, female rapper in East Africa kama alivyojiita mwenyewe. Sosuun ndani ya mjengo. Ana kazi amekuja kutambulisha Nchachisha, kazi ambayo Vivian mwenyewe siku mbili zilizopita anasema kuwa haikuwa idea yake kabisa, arekodi out of peer pressure. Hey, Ila nyinyi.
Mchokozi?
Sawa sawa, ngumu kuelewa.
Kwa sababu akisema hivyo Clemo, anamaanisha hii peer pressure imeletwa na nani? Eh? Mi nikipigiwa simu niambiwe kuja studio kuna hii beat na ichafua kama mimi.
Kwa sababu mwenyewe amesemaje? Vivian anasema kuwa
Nilimuona na hiyo statement sana. Sasa mi naona we kama ukiangalia Clemo inakaa ni kama hiyo peer pressure imetoka wapi?
Tuongelee Ndio nataka tuelezee kwa sababu uzuri tuko naye kwenye studio.
Hebu atueleze.
Peer pressure ilikuwa inatokana na nini?
Jamani.
Sipangwingwi, labda nikupange, sipangwingwi.
Tueleze peer pressure ilikuwa inatokana na nini?
So
Kwa sababu kwa hiyo caption umesema kuwa
let me tell you, ukweli ni kazi ya creativity ni kazi ya inspiration.
Yeah.
Yeah? So na nikisema peer pressure, there is positive peer pressure and there is negative.
Hii yako ilikuwa ni gani?
Ilikuwa positive because ilinitoa kwa space ambayo na feel like now that I'm a singer, watu wananijua nikiimba chum chum chum, unajua nikiwa very sweet, and I am, I'm very sweet.
You're very sweet.
Yes.
Wow.
Sips water, goja.
Tamu, tamu reloaded. Twende nayo.
Nani alinileta huku jamani?
Kwa sababu kwenye
So
unasema pia, wacha kwanza ninukuu kile ambacho sema. Unasema pia pressure yenyewe ilitokana na baada ya kusikia watu wanaimba wana rap kifuniko ya gas.
ya gas.
Yeah.
Of which ni poa. Sababu unaona kama mimi as a singer, ndio nilikuwa nakwambia one of the things ambayo nimelearn ni as a creative usikuwe contained. Because hii kazi nilikuwa naifanya hata before nijulikane. Kazi ya usanii nimefanya nilianza nikiwa 10 years.
Yeah.
So ni kitu ambayo it's inside me. Unaelewa? So in the same way naweza imba, why don't I try nifanye mstari? Si ndio? Nikafanya, watu wanasema nini? Na ukipata sometimes people are criticizing you is because umetoka pali walikuwa wamekupanga. Sasa si mimi nimeondoka. Lakini the reason niliondoka, nilishindwa. By the way, Vivian, why haven't you ever done a rap song? Nini inakustop? Nikaangalia sababu sikupata any, hakuna ya maana.
Hakuna. Kona sasa ingie.
Nifanye. Ni enjoy tu. But then let me tell you something, Clemo, about this song. It's just a fun vibe song. Hata ukiona kwa video, yani tunajibamba tu, tunajiachilia.
Mmejiachia kweli. Kwa kweli nimeona video. Video nimeangalia mmejiachia vizuri.
Yeah, and that's a good thing. Ndio maana nasema it's still positive peer pressure because creativity is about learning from someone. Unajua vile mtu anaweza sema mimi nikigrow up role model wangu alikuwa J-Lo, sijui alikuwa Brenda Fassie, alikuwa, it's inspiration. Na hiyo inspiration ndio inafanya kazi ingine ya maana inatoka.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana, acha nitafute kwanza mshindi hapa fasta fasta, afu mtuambie sasa hii kuvurugana mko mnavurugana.
Si mimi.
Eh?
Sio mimi.
Na Sosuun. Sosuun naye alikuwa bembelezi. Yeye mpaka Sosuun kuna time alifanya ikakuwa ni ukweli. Kuja sema ai leo nitawanyorosha nyote. Ile ilikuwa idea nani lakini ndo hizo vurugu zilikuwa za nini Sosuun kwanza?
Mbona inakaa ni kama ni idea?
Unasema hii haikuwa haijapangwa.
Sasa unajua watu, mentality ya watu Clemo, washaeka mali wanataka ikue. So anything yenye tuta explain sahi na Vivian still itakuwa contradicted. Sa heri sisi wenyewe ndo tujue tu kweli.
Ukweli ni upi basi tuambieni tu pia swa Kenya.
Alafu tunyama. Sasa hata nikisema bado kesho tena itakuwa sijui.
Kwa sababu kuna ukifuatia pale vile kwenye mtandao kuna baadhi ya watu wanasema jamani hii clout chasing
Yeah, tumekuambia tu ati hai nini. Unajua wakati mwingine kitu inachokesha watu sana ni
haiwezi. Kuna watu ambao walikuwa na waheshimu pia kwa sababu ukija kuangalia pia nyinyi mmekaa kwenye game.
Clemo, utani interview na utanisikia. Fanya hivi. Hii hata mtu atake kuita ni clout ama ni nini, inachokesha sana kuona ti iko na content. Unaona mtu ana nini sana, kitu inauma sana ni pia maybe ulikuwa unadhani tunafanya tukalongolongo nini nini, but tena ukaenda ukaona huu ni muziki, umesoma, umeenda shule, kazi iko poa. Kwa sababu hii kitu imekuwa ikifanyika na watu wengi. Clout chasing imekuwa hapa everywhere. Unaona?
Kwa hivyo ile beef yenu ilikuwa ni ukweli?
So
Let me tell you something, Clemo. Umeambiwa kitu moja.
Nimeuliza tu beef ilikuwa ni ukweli ile.
Sasa usikize.
yes, sasa
Si umeambiwa una interview, itabidi usikize. Ndio tuweze kufanya hii kazi. It was not easy.
hiyo ndo kitu nashindwa venye nakwambia. Yeah.
Sababu lazima tungekaa tuseme what is the goal? We want to do a song. Okay. Vivian, you have a song. You want me on the song. Vivian, mambo yako ikoje? Unajielewa?
How do you work with people? How do you treat people? Who are you as a person?
As in short, siwezi kuambia kwa hii program, kwa hii kitu hatujavurugana.
So hatuwezi sema ati hatujavurugana. But tulikaa tukasema, nikauliza Sosuun, kwani mimi nimekukon pesa?
Unaona?
Ati sasa unikasirikie. Unajua some things za kukosana, ati nikae hapa nikupite nikose kusalimia. Sasa ukasirike 6 years. Hiyo kitu ina make sense.
Clemo nakwambia anasoma hii story.
Soma, andika encyclopedia.
Yaani
We.
Nasikiza.
Wacha kutusumbua, eka song tusikie.
namuona venye
Sawa, ndo Chachisha imekuja kutoka.
jamani Clemo, yeah.
Unasema sawa, nimekubali lakini
Yeah, but also talking of hiyo kifuniko ya gas venye Vivian anasema, yeah? Pia na hiyo ni kitu naweza sema wakati wenye tumenyamaza for a while, mimi personally, yeah, na feel it's my space as a female rapper.
rapa mpya huyo unajua alikuja. True.
Hiyo nafasi nilinyamaza, kina cartoon, watu kifuniko ya gas, watu wakaanza kuona hii space sasa imelala sana. Mtu yote anaweza fanya. Hiyo pia naweza sema ni kitu ya ukweli pia.
Yeah.
Because Clemo, time yenye na rap, hakunanga hizo ati mtu yote anaona anaweza fanya hii kitu. Because you see real art. Umesikia Chachisha mistari ya ukweli. Unaona? Si ati kitu yenye mtu anaweza toka one, pia mimi naweza fanya hii kitu. So for her to back up her up, watu wote wenye wanamuingilia. Sasa mnaingilia Vivian juu amesema kifuniko ya gas. Sasa juu ile ni usanii kweli ama she's talking because she's trying to protect what we do. This is our job. The moment inaanza kufanywa kama cartoon cartoon and inakuwa kitu mediocrity, inaweza chezewa, tuna lose.
Yeah.
We have kids. This is our job, Clemo. We protect it.
Ulitangulia kusema kuwa umeomba Vivian akupatie pia na wewe ngoma moja hapo, ngoma ambayo itakuwa kwenye albamu yako.
Na itakuwa mbaya sana.
Fire. Fire, baby.
Continue.
Vivian unasemaje? Utampatia
Of course. Yeah, she's earned it. Huu ni de matari. Wacha nikwambie, mimi the people like, ngoja kwanza niongee, unaweza nipatia nafasi?
unamkubali sana. Nakupatia.
Haya.
Nakwambia Clemo, leo umepata madada wembe. Tutakumeza tumalize
Acha tumalizane na nyinyi mwende.
Nasema hivi, she's earned her crown. Her gift yake si ile ya kubahatisha unasema ati ni hype ni nini, ni kitu ambayo inaonekana.
Yep.
Na for me, I'm very keen about content ambayo hata tukisikiza saa hii, a year from now, 3 years from now, 10 years from now, unaweza sikiza because hapo ndio una measure.
Yep.
Because hype inakuaga, lakini hiyo song unaweza sikiza tena na tena na tena na tena.
True.
Umesikia DJ Ian anacheza TBT.
Yep.
For that song to qualify as a TBT, it still makes sense now. So Sosuun her skill as a rapper, naiheshimu sana, sababu mimi as a singer pia I'm still a fan of music.
Yep.
Kwa hivyo huwa nasikiza rap nini, nasema hiyo flow ni hatari nini. So definitely tutatoa banga ingine, na wakukasirika please.
Tuko tu sawa.
Tuko tu sawa.
Kasirikeni sana, subscribe, madada wembe.
Ambembelezi, ambembelezi kabisa.
Tumewacha.
Safi. Bana, acha tukasikize Chachisha. Tukasikize brand new kabisa Chachisha. Afu baada hapo pia mtapata time.
Ungeambia Vivian aimbe kidogo hapo.
Twende kazi. Time yenu unajua muda ni wenu.
Tumekam tukia.
Twende kazi. Vivian, fanya kama hayo.
Ni kama kumekucha.
Ni kama kumekucha, wasichana tengeneza kucha, na mkuje na gari nina mafuta, leo nikupati hadi kucha.
Hanele hanele mama iya iya, hapa ndani tumekuja kuchachisha chisha. Clemo leta double kitu naitisha tisha. Vi mbona hapa Radio Maisha kuna shisha shisha.
Ila kazi yenyewe mnasema iko wapi na wapi na wapi?
Kazi iko kwenye YouTube. So it has a beautiful video. Wasichana yani wanasumbua sana pale. So watu waende waone vile standards za kurelease female collaborations zimekuwa set. Alafu
Na tumeona pia kuna challenge pia.
kuna challenge, Chachisha Dance Challenge.
Yep.
So pia hiyo tutapost na watu pia watume video zao. Inaanzia pale kwenye TikTok, alafu mtu anaweza pia post kwa Instagram. Pia iko available on streaming and download on Boomplay. Na I think iko highlighted as one of the best releases of this month.
Salute.
So watu waendelee kuitazama na tuna appreciate.
Safi. Sosuun, collab yenu lini sasa upande wako?
Hiyo ni kazi already iko nini.
Oh.
Saa zingine pia mi unanijua sipendi kuweka mipango yangu like this. I don't know why, but time has changed na personally, Clemo, nataka ku apologize pia my fans because sometimes una take accountability. Taking a break and staying away from you guys si kitu rahisi, na pia mi nani hiyo unisumbua sana. Natamani niendelee kuwapea mziki juu hata nyamaze naulizwa kila siku.
Utoe kazi mbona?
Sosuun, mbona uko wapi, uko wapi?
Yeah.
It's a blessing juu kuna artist amenyamaza na kuna mtu hata anajua amenyamaza.
Hakuna mtu anataka kujua.
Yeah.
Yeah.
So it's a good thing, and for Vivian with this project, nashukuru sana like we were able to come to hiyo energy na center ya kuweza kurelease this. We don't care what could be happening, but si wenyewe tunajua si rahisi as women to put, unaona hiyo ni standard tumeset, and we wish other female artists waangalie wakuwe na the same energy.
Yeah. Aha.
Usiambiwe ati girls cannot work together, iko na mambo mingi.
Inawezekana.
Inawezekana. Tunataka industry yetu ikuwe na red carpets, ikuwe na madem, tuendelee kuchapa hii kazi.
Yeah.
Clemo anaongea tu akiangalia hii time, lakini it's okay. Tuko hapa dada Wembe, tumechachisha. Go watch the video. Ha, barabara kabisa, enda pale ukatazame video. Acha niongee haraka nimalize.
Sasa.
Asante sana Clemo.
Bana, shukrani sana pia kwa kuja.
Yeah.
Takia kila la heri na kazi nzuri.
Asante.
Bana, time ndo kama.